Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii kuweza kuchangia ripoti ya kamati maalum ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, kwa namna kipekee kwanza nikupongeze kwa maamuzi yako ya kuunda kamati ili kuweza kufuatilia mgogoro huu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maono, aendelee kuwa nawe ili uweze kuona mambo makubwa ya nchi yetu ambayo tunaweza kuendelea kulisaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza nikiwa kwenye kamati, kwa jambo ambalo limeweza kutokea kwenye kamati yako kwa mara ya kwanza wakati anaenda kufuatilia kwenye kijiji cha Malonje, wakati tunaelekea kwenye kijiji cha Malonje tulipata shindikizo la kuambiwa kwamba na viongozi wa serikali walisema, nendeni, kama mtayakuta basi tuleteeni. Lakini muda huo kamati inakwenda huko, anaambiwa maneno hayo, wanaambiwa kwa dhihaka. Mheshimiwa Spika, wakati wanaambiwa maneno hayo kwa dhihaka, tunakwenda kule tukaanza kuulizana, hivi kweli hilo swala lipo? Mbona viongozi wa serikali wanatuambia hivi? Tukaanza kupata wasiwasi, tukasema hili swala tuna wasiwasi halipo. Mheshimiwa Spika, wakati tunakwenda kule tulivyowakuta vijana ambao wamepigwa risasi na wanawake ambao wamezalilishwa. Mheshimiwa Spika, sikuwahi kumuona mbunge wa kiume akilia, lakini kwa mara ya kwanza nikiwa ndani ya bunge zaidi ya miaka 10 niliona wabunge wako akidondosha machozi. Walishindwa kuvumilia namna manyanyaso wananchi wa vijiji hivyo walivyokuwa wakielezea wanavyovipata kwa uwekezaji huu. Mheshimiwa Spika, tukwambie kwamba umetenda haki kuiteua kamati kusema wakashughulikie swala hili. Mheshimiwa Spika, wakati kijana anayeishi na risasi kichwani anakwenda pembeni, nilikuwa na katibu, miongoni mwa katibu wa kamati, nikasema mbona huyu kijana kama ana shida nyingine? Nikawa na wasiwasi labda ana shida ya akili. Lakini Mheshimiwa Spika, tatizo kumbe lilokuwa likimsumbua, anaishi na risasi kichwani. Tufikirie kama wabunge, tumekaa hapa tukisaidia serikali, lakini kuna mwananchi ananyanyasika na uwekezaji, anaishi na risasi toka alipopigwa risasi mpaka leo. Mheshimiwa Spika, hili tusilimalize kulizungumza. Kama itahitaji mchango kwa wabunge, basi ni waombe wabunge tumchangie na risasi ile atolewe ili aweze kuishi vizuri kijana. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala la wanawake ambao tulishindwa kuwahoji hadharani, tukawaita pembeni kuwahoji. Kati yao kuna mwanamke alituelezea amebakwa na wanaume watatu, lakini mwingine amebakwa na vijana wawili ambao ni wa ulinzi wa shamba la Ifata. Mheshimiwa Spika, wakati hawa mama amebakwa, wakati wanatoa maelezo, aliyebakwa mmoja ana mimba miezi 3, anasema ilibidi akimbie kijiji kwenda nyumbani kwao kwa mamake. Alipomwelezea mamake, akampa dawa za Kiswahili ili mimba itoke, kwa sababu ya kwa imani zao kwamba lile tendo lililofanyika kwake mtoto atakayezaliwa hatoishi vizuri. Mheshimiwa Spika, sisi tukiwa kama bunge pia wanawake hatuwezi kuvumilia hali hii ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, wakati ninakuwa nikiishi Zanzibar nilikuwa nasikia na mpaka leo tupo tukijua habari za ukoloni. Lakini kwa mara ya kwanza habari ya ukoloni kwenye kichwa changu nimeanza kuipata picha yake kwenye shamba la Malonje lililokuweko Rukwa. Kilichokuweko kule ni ukoloni, Mheshimiwa Spika. Leo mfikirie mwanamama ambaye ni mjamzito anataka kwenda hospitali, anatengenezewa masafa marefu, lakini kwenye shamba hapa mpaka pale kuifika hospitali hawezi. Hatuwezi kukaa kimya, Mheshimiwa Spika, kwenye hili. Mheshimiwa Spika, wanawake, wananchi wanaoishi kwenye maeneo yale wananyanyasika na wanapata shida. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika, Kunambi.
Natokea wapi?
Nipo hapo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tauhida Cassian, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Kunambi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tauhida anachosema ni sahihi kabisa, na hili shamba ni mfano tu wa matukio yanayoendelea nchini kwa mashamba ya namna hii. Matatizo ya namna hii yako maeneo mengi nchini. Hata pale Mlimba kuna shamba la Kambenga, wananchi wamekuwa wakinyanyasika kama wanavyonyanyasika wale wengine. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tauhida Cassian, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili na bunge lako litende haki pale wabunge wanapoleta malalamiko kama haya. Endelee kutenda haki. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo ambalo pia lilijitokeza. Kuna swala la utozwaji wa wananchi wanaokodi maeneo yale kutozwa fungu la 10. Mheshimiwa Spika, Tanzania inaishi watu wake wakiwa na dini, lakini serikali haina dini. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia fungu la 10 linahusu upande mmoja wa imani. Kuna baadhi ya imani haziishi kwenye mafungu ya 10. Leo nashurutisha. Mheshimiwa Spika, nilimuuliza mhusika, nikamuuliza, unapotoza fungu la 10 huzani kama unahusisha imani? Unamshurutishaje Hamisi Kigwangalla na swala la fungu la 10? Akanijibu, hatukuwaita, wamekuja wenyewe. Mheshimiwa Spika, haiwezekani wananchi wa Tanzania washurutishwe kwa sababu ya kutafuta kula yao. Haiwezekani washurutishwe kuishi ndani ya nchi yao kwa sababu ya kutafuta tonge yao. Anachokitafuta ni mahindi kwa ajili ya kusonga ugali. Huwezi kumshurutisha. Kama serikali yetu haiwezi kushurutisha watu wake kwenye masuala ya imani, hatuwezi kukaa kimya kuwaacha wawekezaji wakashurutisha watu kwenye masuala ya imani. Mheshimiwa Spika, swala hili wakati ulipotupa hii kazi, tulipoenda kuripoti kwa wenzetu wa serikali, walitupa picha kutuonesha kwamba ni swala la kisiasa. Hata leo Mheshimiwa Spika, watu wanaweza kukwambia kwamba hili swala ni swala la kisiasa. Mheshimiwa Spika, kwenye masuala ya maslahi ya wananchi hakuna swala la kisiasa. Na Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie kwa kuwa ni mjumbe wa NEC, nilifanya kujiridhisha. Mbunge aliyekuweko pale kati ya vijiji vinolalamika ni mbunge wa CCM. Lakini wakati tunaenda kuhoji, Esther Bulaya atathibitisha vijana na viongozi wa Chadema walikuwa wakija kumsalimia. Na niliwauliza nikawaambia, vipi, mbona mko hapa na hili swala tunaambiwa la kisiasa? Wanasema kwenye hili hatuna siasa, wananchi tunataka haki kwa wote. Na kati ya watu waliofanya kuandika ripoti ni mmoja alikuwa anazungumza, ni mtu wa Chadema ndio aliandika, anasema kati walioandika ripoti. Sasa siasa hii ni ya chama gani? Siasa hii Mheshimiwa Spika ni ya chama gani? Mbunge anafika kudharaulika na viongozi wenzie wanaotawala, anasema anatafuta kura. Nafuu mbunge kubali kushindwa bunge, lakini wananchi wapate kura, wapate kuishi vizuri. Hatuwezi Mheshimiwa Spika wabunge wako kuwa waoga. Waheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge wa kununuliwa. Hatuwezi kuwa wabunge tunaweza kukaa kuishi ndani ya fedha.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Tauhida, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongezea taarifa kwa Mheshimiwa Tauhida kwamba mbunge huyu pale mkoani ametengwa, anaonekana mchochezi, na wakati tumefika hata mkuu wa mkoa alilisema hivyo, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais amemteua kuwa naibu waziri.
Mheshimiwa Tauhida, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa sababu kwenye swala la kujenga nchi lazima tuende hivyo. Mheshimiwa Spika, tumshukuru rais wetu kwa namna anavyoiongoza Tanzania na kupenda watu wake. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru na wewe kwa kumsaidia rais kwa kiti ambacho umekikalia unakitendea haki. Unastahili pongezi, unastahili sifa. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge waoga. Hatuwezi kuwa wabunge tunaingia kwenye lako kuogopa kuzungumza kwa sababu kuna watu wanamiliki fedha. Hicho kitu hakiwezekani. Mheshimiwa Spika, cha ajabu ndani ya mkoa kutoka juu mpaka chini hakuna kiongozi anayeyaona madhaifu hayo, hayupo. Ni kitu ambacho kama kamati ya bunge tumeshangaa kwamba haingii akilini, hakuna hata kiongozi mmoja, na mbunge anathubutu kupaza sauti yake anaonekana kiroja. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru. Tuendelee kusema tunashukuru kwa mambo makubwa ambayo unatusimamia ndani ya bunge, na kwa hayo naomba kuunga mkono hoja ya kamati. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa